Yote ukiwa unaianzisha huwa haikosi mwisho, na safari yoyote nzuri huwa uzuri wake ni pale ambapo unaona miti ikirudi nyuma, kwa sababu sisi wasafiri mara nyingi huwa tunapenda kutazama safari zetu zikinogeshwa na miti ambayo tunapishana nayo, na miti hii huwa imejaa matunda, miti hii huwa imejaa mafanikio makubwa kama kustawisha matawi yake na yakapendeza yakaonekana vizuri hasa wakati ule wa mavuno. Na unapofika wakati wa mavuno, basi huwa tunakaa chini na tunaweza kupata kile ambacho tulikipambania kwa wakati wote kwa jasho pamoja na damu, ama kwa gamu pamoja na kupata tu kile ambacho unakuwa unakitarajia kwa wakati huo ambapo unatengeneza halafu uweze kuvuna. Na hapa kutoka Hard Pro Dar es Salaam Mbezi, tunakukaribisha kwenye kukaribia hayo mavuno ambayo tumekutangazia, na mavuno haya ni kuhusiana na Bongo Star Search msimu wa 16, ambapo leo ndipo tunafanya mkutano wetu na waandishi wa habari kwa ajili ya kuwakaribisha sasa wale ambao wanakwenda kwenye mavuno yenyewe. Mimi sio msemaji wa hilo, baadaye tutakuja kuwasikiliza ambao watazungumzia hayo. Na kukaribisha, naitwa Abu Yusuf kutoka Azam TV sinema zetu. Tutakwenda sawa mpaka hadi mwisho hapo, lakini siko peke yangu leo. Upande wangu wa kulia yupo Suzette.
Sasa Mackenzie, how are you, Abu?
Lakini uko vizuri?
Natamani na natumaini kwamba kila mtu yuko salama. Karibuni sana kwenye press conference ya BSS season 16, na siku hii ya leo tumeambatana pamoja na watu wakuu ambao wamekaa kwenye high table ambao wao wataenda kutujulisha everything that we're going to be talking about today. Tukianza kabisa na Chief Judge Madam Rita, naomba mmoja watu waweze kuona. Yes.
Na upande wangu huu wa kulia kuna Koi Mzungu ambaye ni miongoni mwa majaji tuliokuwa nao tangu safari hii ambayo nakuambia safari ya miti kurudi nyuma, safari ya ustawi. Koi Mzungu yuko hapa, upungie mkono. Lakini pia tunaye Judge legendary mwenyewe Master J ambaye naye yuko hapa. Master J, upungie mkono, makofi tafadhali. Yes, upande wako tunaye Salama Jabir SJ.
We also have
Yes, wamependeza kiukweli majaji wetu, au vipi?
kabisa.
Majaji wetu wamependeza sana, lakini upande wa Suzette wa kushoto kabisa pale yupo mkuu wa chaneli ya sinema zetu Sofia Mgaza ambaye ndio mwenyeji wetu. Lakini tuna wawakilishi mbalimbali pia kutoka Azam TV tumeshamtaja Sofia, lakini watakuwepo wengine pia kutoka CRDB Bank na A Motors, wale wote ambao wanatupa nguvu, Azam TV Max wanaotupa nguvu ya kuwepo kukaa hapa pia nao wapo humu ndani. Lakini ile eneo la kuwatambulisha wengine ambao mimi nitawatambulisha kwanza waandishi wa habari ambao wapo na ndio ambao wanatuweka hapa kwa sababu ni mkutano na waandishi wa habari. Waandishi wa habari tunawashukuru sana kwa kujitokeza na kukubali wito wetu wa kufika hapa, lakini kiupekee kabisa sasa tunakuachia nafasi ya kuwatambulisha wengine ambao tuko nao, na bila shaka unaangalia mbele yako.
Ndio. Yes, lakini pia leo tumetembelewa au tumepatana pamoja na watu ambao wanatufanya sisi tugande kwenye TV zetu tukiwa tunaangalia mashindano, na hawa si wengine bali ni washiriki baadhi ya BSS Season 16 Next Level Revolution. Guys, mnaweza kupunga tu kwa pamoja. Yes, everybody is here and congratulations.
Yes.
Na tutaweza kujua siku hii ya leo Abu, si ndio?
Naam.
Wale top 10 ni kina nani?
Kina nani?
Tutaweza kuwafahamu. Je, waliopita ni kina nani? Watakaoenda kutupa matumbo joto kwenye TV zetu siku ya finali ni kina nani? Hiyo tarehe 11 inaonekana vipi? Watafanyaje? Watatuambia baadaye kwa opinion zao wenyewe.
Sahihi kabisa, na bila kupoteza muda sasa, ni wakati kwa heshima kabisa kumtambulisha, kumkaribisha na kumnyanyua judge mkuu wa shindano hili, chief judge unaweza ukasema hivyo, ama CIP kwa mwaka huu. Sawa, makofi tafadhali kwa Chief Judge Madam Rita ambaye atazungumza na sisi, na bila shaka yeye ndio mwenyeji wetu hapa leo hapa Hard Pro ambapo tupo.
Makofi tafadhali.
Karibu sana madam, uweze kuzungumza nasi.
Asanteni sana ambao mko majumbani mnatuangalia. Hai, habari za saizi. Niseme asanteni sana wote ambao mmekuja Kuweza kufika hapa, waandishi wa habari tunawakubali sana. Bila kupeleka habari yetu mjini haiendi. Ninashukuru sana kwa majaji wenzangu ambao tuko hapa, tunamaanisha kabisa. Bila kupepesa macho niseme sababu ya sisi leo kuwepo hapa. Sababu ya sisi leo kuwepo hapa ni kuongelea fainali ya Bongo Star Search Season 16 ambayo imekuwa ni safari ndefu na ambayo imekuwa na mafanikio makubwa sana. Kwa hiyo niko hapa kuongea kuhusu fainali ambayo itafanyika tarehe 11 mwezi wa 7 hapa hapa Hard Pro. Hapa tulipo hapa ni Hard Pro. Hapa ndo itakapofanyika fainali. Studio moja matata kabisa ambayo ni Production Arena ambayo ndo tutakakofanyia fainali zetu. Hapa Hard Pro ni maeneo yanaitwa Mbezi Jogoo. Kwa hiyo hapa tulipo hapa ndo hapa fainali itakapofanyika. Hapa ndo kimbembe kitakapokuwa. Hapa ndo majaji watakapoamua kesi kama unavyowaona hapa. Bila kupoteza muda nataka niseme kwamba tumezunguka Tanzania, tumeenda mikoa Mwanza, Arusha, Mbeya, Dodoma, Dar es Salaam. Tumeenda Kenya na tumepata washiriki kutoka nchi tofauti, kutoka Kongo na Rwanda na Uganda kwa kupitia mtandao ambao wali audition online hao. Kwa hiyo all in all sasa hivi tuna washiriki ambao wamebaki ambao ni waimbaji. Kuna Jackson kutoka Arusha, stand up. Nikikutana unaongea. Jackson kutoka Arusha ameendelea kubaki kwenye top 10. Mwingine ni Freya kutoka Congo, naye yupo kwenye top 10. Na tuna Praise Wisdom from Uganda, she's also in the top 10. Alafu tuna Simarela Dodoma, she's also in the top 10. Tuna Bella Nuts ambaye ana represent Rwanda and Uganda at the same time. She made it to the top 10. Then we have Joshua Nguli from Congo. Then we have Sapphire from Mbeya. Then we have Wadrama from Mbeya. And then we have the dancers, Television from Dar es Salaam, Buza. Haya, niseme tu mwaka huu tunasema kwamba tumefuatiliwa sana na washukuru sana Azam TV kwa kutupa nafasi ya kushirikiana nao tukaonwa na watu wengi. Na kwa mwaka huu nafikiri tumeweza kufikia watu zaidi ya milioni 50 kupitia mitandao yetu ya kijamii. Zaidi ya milioni 1 TikTok, zaidi ya milioni 37 TikTok, sorry, zaidi ya milioni 1 kwenye Facebook, zaidi ya milioni 2 hadi sasa hivi tumeweza kufikia zaidi ya watu milioni karibu 3 kwenye YouTube yetu, japokuwa tunaonyesha kidogo kidogo, lakini ufuatiliaji umekuwa mkubwa, na hii imewezeshwa na sisi kuwa kwenye platform kubwa ya Azam. Na nataka kusema kwamba pia tunashirikiana pia, vipindi vyetu vinaonekana Azam Max, hiyo pia imeleta hamasa. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana kwa mwaka huu tumeangaliwa sana tena sana. Niseme tu kwamba kitu kingine ni kwamba kuna wale watu ambao watakuwa hawajafuatilia hizi show, hawajaangalia mwanzo mpaka mwisho. Kuna platform itakuwa kwenye Azam Max ambayo kama umepitwa na mashow za mwanzoni kabisa, auditions, hiyo platform itakuwa available kwenye Azam Max. Tutatoa maelekezo. Kwa hiyo usikae kwa huzuni mtazamaji kwamba hukuona episode 1, episode 2. Kuna na zingine ambazo unseen ambazo utaweza kuziona kwenye hiyo platform. Kwa hiyo hatutaki mkuacha mtu aseme mimi sikuona hiki, sikuona kile. Tunaenda kuwawekea kila kitu behind the scene, unseen, zote hizo ambazo hukuona, vitu vingine ambavyo hukuona kwenye vipindi utaviona kwenye hiyo platform kwenye Azam Max, si ndio? Kwa hiyo mimi hapa nataka niongelee zaidi kwamba ni finali itakuwa tarehe 11. Tiketi zetu zitakuwa kuna tiketi ya kwanza ambayo ni wachakachuaji. Wachakachukaji. Wachakachukaji ni wale watu wa vibe kama Haji mwenzangu hapa, jaji mwenzangu hapa alivyo, nabidi tukulipe, si ndio? Umeanzisha slogan, si ndio? Kwa hiyo wachachukaji watakuwa nalipa 30,000. Code 16, watu wa code, unajua wale watu wa code, yani wapo lakini kama wapo hivi, lakini wamependeza. Hao ni code 16 ndio kama VIP, ndio 50,000. Hapo kuna next level HD, next level, yani kama kina mimi hapa, kina Mangaza hapa, sisi ndio next level, tunakuwa ni 100,000. Ehe, kwa hiyo itakuwa hivyo. Kwa hiyo nitarudia tena, kuna regular 30,000 ambayo ndio wachachukaji, code 16 ambayo ndio VIP ambayo ni 50,000, 50,000, next level ambayo ndio VVIP ni 100,000. Ukumbi kama mnavyoona, nafikiri mnatuangalia hapa live, full AC, hamna kusimama, hamna kubanana. Kusema la kweli, najua watu wengi wanataka kuja kuangalia BSS Finals na waahidi hakuna mtu atabaki nje. Tiketi wahi zinauzwa kwenye Nilipe app. Kwa hiyo ukiwahi tiketi yako vizuri, unapata na namba yako, unawahi, unakaa vizuri kwa kutulia. Full AC, hamna kuvurugu vurugu. Mwaka jana naona watu walikuwa ni wengi sana, lakini sasa hivi tumezingatia kwamba tunapendwa, kipindi kinapendwa na watu walikuwa wakiangalia sana kwenye Azam. Kwa hiyo tumezingatia mazingira ya kwamba kila mtu ambaye atakuwa na tiketi ataweza kukaa vizuri kwa heshima na taazima. Tutaongelea zawadi. Zawadi zina vipengele tofauti. Kuna watu walikuwa wanasema kwamba mtu anashindaniaje zawadi? Kuna waimbaji, kuna dancers. Waimbaji wana zawadi zao na dancers wana zawadi zao na comedian wana zawadi zao, si ndio? Yani ni acts tofauti. Kwa hiyo waimbaji ni major act ya kwetu. Hizi act zingine tulizoziongeza mwaka huu, thanks to Azam kuturuhusu tufanye multi talent, na zenyewe zina zawadi zao. Sijui kama mngependa nizitaje au nisizitaje. Kwa hiyo kama nilivyosema, mshindi atakuwa zawadi yake inajulikana. Mshindi atapata gari. Gari itakiwa iwepo hapa humu ndani, haijaingia au iko nje? Motors. Where is the car? Is outside? Hmm? Sikusikii. Iko nje. It's outside. The gari iko outside basi. Aha. Kwa hiyo kuna milioni 5 ya kushindaniwa kwa watu wa extra act. Kuna milioni 5 ya kushindaniwa kwa watu ambao ni extra act nyingine ambayo iko kwenye mambo ya dancing, uchoraji na vitu vingine. Kuna milioni 30 ya mshindi wa kwanza ambayo pia thamani ya gari ya mshindi wa kwanza ni karibu milioni 32. Sio karibu, ni hiyo. Kwa hiyo all in all, ukishika thamani ya hiyo gari ukatia na hizo hela zingine, mshindi anaweza kuondoka na kitu thamani ya kama 60 something ukiweka thamani ya gari mingi. Kwa hiyo zawadi hizo tunaendelea kuziongelea, nafikiri tumeziongelea. Nipende sana kushukuru CRDB kwa kuwa kutushika mkono kuwa sponsors wetu, na nashukuru sana sana sana. Nashukuru Azam TV, nashukuru sana Azam Max, nawashukuru sana Richard Paulson Foundation, AA Motors ndio wametupa gari, Hadi Pro tumekuwa tukifanya hapa kazi kubwa sana na tunashirikiana nao vizuri, tunawashukuru sana party sponsors. Dege Beach Resort ambako ndo kambi wanakoishi vijana hawa huko kwenye bahari kabisa, baharini kule kwenye ufukwe. Hawa ni Dege Beach Resort. SJ Security tumezunguka nao East Africa nzima, Uganda walikuwepo, I'm sorry, Kenya walikuwepo, mikoani kote walikuwepo. SJ, I wanna thank you so much. Atisoko tumekuwa pamoja for 6 years almost. Okay, Luxury Room Barbershop, Chido Point Beauty Salon, Zagamba Lion Tours, Mashanga, wauzaji wa magodoro, watoto wanalala vizuri sana, yani hawaumii migongo wala nini. Nawashukuru sana, tunawashukuru Nguzo Furnitures, tunawashukuru Picha Zetu, tunashukuru watu wa Suti Fashion ambao ndio watakuwa wameleta ushers ambao watatukalisha vizuri humu ndani, ambao nafikiri nao wana representative wao wako hapa. Nashukuru Teddy Closet kwa kutuvalisha sisi majaji, hosts na watu wote.
Miss Stylist na timu nzima ya Bongo Star Search ambao ndo nawashukuru sana. Kwa hiyo in short ni hayo ambayo nilikuwa nataka kuyaongelea kuhusu fainali. Fainali inaenda kuwa bonge la fainali, si ya kukosa hii fainali kusema la kweli. Majaji mnawaona hapa, tumekaa kikazi zaidi, hatutaki mchezo mchezo, si ndio? Asanteni sana.
Amen. Yes, thank you. Makofi tena kwa Madam Rita, Chief Judge. Asante sana Madam kwa maelekezo mengi ambayo umetupa ya kina kabisa.
Nilikuwa namsikiliza kwa makini kweli kweli.
Yes.
Chief Judge Madam Rita, na tunamshukuru pia kwa mnyumbuliko huo.
Yes.
Washiriki wenyewe wametulia.
Wamesikiliza vizuri kabisa.
Sikiliza vizuri kabisa.
Kujua zawadi zitakuweje.
Umeshazisikia.
Yes, kabisa. Basi sasa hivi I think Abu tuweze kumsikiliza Madam Sofia Mgaza.
Naam.
Yeye ni mkuu wa channel pendwa ya Tanzania Sinema Zetu HD. Karibu sana.
Karibu sana Madam Sofia.
Asante. Washiriki, habari zenu? Naona sura za tabasamu, lakini mna kahofu kidogo eh? Bado wiki moja tuna sehemu kadhaa ifike ule usiku wa sisimko, usiku wa historia, usiku ambao Tanzania haijawahi kushuhudia. Sisi kama Sinema Zetu tunawakaribisha ninyi, lakini tunakaribisha mamilioni ya Watanzania ambao wamekuwa wakisubiri hii siku kwa hamu kubwa sana. Na kama kawaida yetu, wakati tukifanya mkutano na waandishi wa habari kwa mara ya kwanza, tuliwaambia hii ndoa ni ya kihistoria. Mahusiano yetu, muunganiko wetu kati ya Azam Media Limited na Benchmark Productions ni mahusiano ambayo yanakuja kuleta mapinduzi ya kiburudani. Na hapana shaka toka tulivyoanza mwezi wa 3 2026 mpaka tunapokwenda kuhitimisha tarehe 11 mwezi wa 7 2026, mapinduzi mengi wamekwisha kuyashuhudia. Sasa kile walichokishuhudia katika skrini majumbani kwao kinakwenda kupewa thamani ya hali ya juu, thamani ya kipekee katika ulimwengu wa burudani wa televisheni. Sasa sisi kama Azam Media tumejipanga vipi kuhakikisha kwamba wale maelfu kwa mamilioni ya Watanzania watakaoshuhudia usiku wa tuzo, usiku wa vicheko, usiku wa vilio, lakini usiku wa burudani wanaona nini? Kuanzia ndani ya nchi yetu ya Tanzania, lakini mpaka nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu ukiwa na Azam TV unaweza kutazama chochote ambacho kinaletwa kwenu katika platforms zetu mbalimbali, kuanzia kwenye decoder ya Azam TV mpaka kwenye Azam Max. Tumejipanga kwanza kwa kuhakikisha kwamba tunaleta vifaa vyenye ubora wa hali ya juu, na hapana shaka kwa namna moja au nyingine imekwisha kuvishuhudia. Tuna Obi Van yetu ambayo hakuna Afrika, hakuna, ni Azam Media ndiyo tuko nayo, itakayokuja kufanya coverage ya Bongo Star Search msimu wa 16. Kwa hiyo ubora tayari tumekwisha ugarantii kwenu wote mnaofuatilia matangazo haya. Lakini ukiachilia hivyo, hapa tulipokaa inawezekana mtazamaji au anayefuatilia akasema, mbona kama vile naona ni kama theater tu ya kawaida, inakuwaje Bongo Star Search itafanyika hapo? Kile mlichokuwa mkikiona katika shows tulizokuwa tukizionyesha kwa miezi hiyo mitatu minne kitakwenda kubadilika kabisa, kwa sababu vikao vya awali vimekwisha fanyika, maandalizi ya awali yamekwisha fanyika, mock-ups za namna ambavyo patabadilika na kuwa pa kuvutia sana zimekwisha fanyika, na sisi kama taasisi tumejiridhisha, Bongo Star Search wamejiridhisha toka siku nyingi, na wao pia wamepania kuhakikisha kwamba wanaleta kitu ambacho kita reflect next level revolution, kita reflect HD format ambayo sisi Azam tunakwenda nayo. Kwa hiyo hiyo ni kitu kikubwa ambacho tulitaka tushare na ninyi, na muhakikishe kwamba popote mlipo jamani, hamuachi kutazama Azam TV, hamuachi kutazama sinema zetu, hamuachi kutazama fainali za Bongo Star Search msimu wa 16 tarehe 11 Julai saa 2 kamili usiku. Red carpet itakuwa ni ya kipekee sana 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 sana. Wale mnaotaka kuja, wachakachuaji, wachakachakaji, sijui unakumbuka wachachukaji watakuwa kuja wamechachuka, mje mmependeza, mmevaa vizuri sana.
Tuilete tafsiri ya red carpet, tuvae tupendeze. Hii ni event ya usiku, ni event ya entertainment. Tunaamini kabisa watu watakuja wamejipigilia ipasavyo na watu wamejipanga. Uzuri hii tarehe tumeitangaza siku nyingi, na mwezi wa 11, amini tarehe 11 hiyo bado wale wanaopokea mishahara bado haijaisha na bado watatenga ka budget kwa ajili ya kununulia vitu vyao huko. Kwa tukutane kwenye red carpet ambayo itakuwa na simulizi ya kipekee itakao tell story ambayo itaanza saa 12. Thank you Chief Judge. Itaanza saa 12. Sasa tusiangushane. Tumetoka katika safari yote hiyo, hatukuwa na sehemu ya kujiachia, hatukuwa na sehemu ya kujimwambafai. Make unakumbuka Rita, hata tulivyofanya uzinduzi hatukuwa na red carpet. Tukasema wacha tu reserve kwa ajili ya fainali za Bongo Star Search. Sasa tukutane pale tukaonyeshane burudani zilivyo, tukaonyeshane umahiri wa kupendeza, kwa sababu wakiwaona washiriki on stage wamependeza, na hiyo ilikuwa ni nani, ni shows za kila wiki. Sasa kwenye fainali wanakuwaje? Kama washiriki wanapendeza ipasavyo, basi na sisi tunaokuja kuwasherehekea, tunaokuja kuwasindikiza, tuje tumependeza. Kwa hiyo sisi Azam Media tuko tayari kabisa kuhakikisha kwamba tunakuletea burudani ya kipekee, burudani ya kihistoria. Hakikisha wewe unalipia kisimuzi chako, hakikisha unalipia Azam Max yako, unatazama. Wale ambao tunataka kuja kushuhudia 30,000, 50,000, 100,000 ni pesa ambayo tunatumia ndani ya saa moja tu, pengine wakati mwingine hata saa moja isipite. Kwa hiyo tuna hakika tutaujaza huu ukumbi mpaka Rita mwenyewe atasema, "Hey guys, oh my God." Lakini kuna wengine pia wamesema eti 100,000 haitoshi, yani 100,000 ni ndogo, ingeongezwa ongezwa kidogo. Probably you could think about it. Kwa hiyo ni hicho ambacho sisi tumejiandaa nacho. Baada ya kusema hayo, nawakaribisha sana sinema zetu, nawakaribisha sana Azam TV, nawakaribisha tuungane na mamilioni ya watazamaji wapenda burudani wa Azam Media Limited. Asante sana.
Asante sana Madam Sofia Mgaza. Mimi sitii neno, ameshasema kwamba red carpet itakuwa ya ajabu sana Kwa sababu ni next level revolution, bila shaka itakuwa pia ni next level revolution.
Kabisa.
Hapo wakali wa red carpet nimeona wameingia humu ndani hivi sasa.
Revolution. Yes.
Tuna Best King lakini pia tunaye Maria Kairanga, karibuni sana na tunafurahi kuwa na nyinyi hapa, lakini tunatambua pia uwepo wa Sebastian Mwikambo, meneja wa promotion kutoka Azam Media, lakini pia tunao wadhamini wetu wengine Azam TV Max, Azam TV, Rita Paulsen Foundation, AA Motors, Hadi Pro. Kama mpo pia mnaweza mkasimama mkawapungia watu mikono. Lakini pia tunao Ndege Beach, yes. Tunao pia SJ Security, Atsoko, The Luxury Room Barbershop, Chido Point Beauty, lakini pia tunao Zagamba Rentals. Yes, tunao Mashishanga uuzaji wa magodoro, lakini pia tunao Nguzo Furniture, Picha Zetu, Suti Fashion. Kama mpo pia mnaweza mkasimama mkapunga mikono. Asante. Suzette.
Yes, asante Sofia, mimi nimehamasika, umetuhamasisha vizuri and I can't wait tarehe 11, sijui itakuwa vipi, lakini asante na najua Watanzania they are already excited. Lakini tupate maoni kidogo tu kutoka kwa judges wetu wengine Salama Jabir, Master J pamoja na Koi Mzungu.
Kabisa.
Tukianza na Yes, kwako.
Yes, tuanze mkono wangu eh? Tuanze mkono wangu. Sasa tuanza na Koi Mzungu. Koi, swali langu ni kwamba ugumu ulikuwa wapi mwaka huu?
Okay, ugumu ulikuwa kwenye mashindano kwa sababu tayari ni mashindano, na kama majaji ugumu ulikuwa kwenye kuamua ni nani habaki pale tulipofika hatua ya sasa, kuna watu wanatakiwa wabaki na kuna ambao wanatakiwa waende fainali ili mashindano yapate mshindi. Haikuwa rahisi kwa sababu Watanzania wameona mpaka ilibidi sasa Chief Judge atumie nguvu yake ya ziada ili kuhakikisha kuna watu wanapata neema ya kuendelea kubaki, kwa sababu tungeachiwa kijiti cha kutoa tu sisi kama majaji, ilikuwa tayari ni mtanange kweli kweli. Kwa hiyo mimi naamini kama mashindano yalikuwa na challenge hiyo, lakini pia vinginevyo yamekuwa ni mashindano mazuri sana. Tume experience vitu vizuri sana, kuona talent nyingi sana, kuona uwezo wa vijana wa Afrika Mashariki, kutoka Uganda, kutoka Kenya, kutoka Tanzania hapa. Kwa hiyo kimsingi tumepata experience ya tofauti na ilikuwa ni next level revolution.
Thank you, Koi.
Asante Koi.
Sasa twende kwa Master J. Master J, tungetamani kujua tathmini nzima ya mashindano na washiriki ilikuwaje tangia tulipoanza na mpaka hapa tulipofika.
Kama slogan anavyosema ya season 16, it's next level revolution. Kwa hiyo ukiangalia kwenye kila sekta, sio tu including the media partner, the sponsors, everybody has been next level. Yani basically Benchmark wamejiassociate au na watu ambao ni next level so that waweze kuupgrade the brand. Kitu ambacho nimeshukuru kwamba hapo alifanikisha. Sasa the next thing was tutapata washiriki next level. Mungu Bwana ametubariki kusema kweli, hamna season. Mimi naweza nikasema kama mimi tumepata washiriki wakali kama mwaka huu. Kwa hiyo hongereni sana, na vile vile namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Kama Koi alivyosema, mimi hapa mwishoni nilikuwa na hasira sana. Watu wameona kwenye Azam TV kazi ilikuwa ni ngumu. Tuna watu wanaimba, tuna watu ni performers, tuna watu washiriki ambao they have personalities, yani wana kila kitu already, they are born stars. Kwa hiyo hapa mwishoni kidogo ilikuwa kumtoa mtu ilikuwa ni shughuli kweli kweli, lakini kama Koi alivyosema, Chief Judge alitumia busara zake hapa mwishoni, ndio maana yeye ndo Chief Judge.
Ngumu.
Akarekebisha mambo kwa sababu sasa hivi nimeona hata Watanzania ukiangalia in general ni kama wako na sisi sasa hivi. We're on the right path. Kwa hiyo ni hayo tu, asante.
Ni kweli ugumu haukuwa tu kwenu, lakini kwa mashabiki pia, na sisi tunaungana kwenye wale watu milioni 50 ambao tulikuwa tunahangaika kujua nani atabaki, nani atoke. Ilikuwa ni ngumu pia.
Kuna wakati unaweza ukasema huyu admin akija akapatikana huyu wanamgawana.
Tumjue.
Wanamgawana.
Mtanange ulikuwa mkubwa sana kwa majaji, kwa washiriki, lakini pia hata Tanzania na nchi zingine ambazo zilikuwa zinatazama mashindano haya ya BSS. Tuwapongeze sana majaji kwa kazi nzuri this time.
No.
It's bigger and better. Hongereni sana.
Sasa Suzat, wakati huo pia tutampasia kijiti Salama Jaber SJ, na yeye atatuambia mwaka huu tunatarajia nini kwenye fainali.
Mnasemaje? Tunatarajia nini ndugu zangu? Sisi kama tunavyotoa tu tunafanya pamoja ama tunatarajia nini ndugu zangu? Okay, tunatarajia mshindi bora.
Tunatarajia mshindi bora.
Yeah.
Ndio maneno ya Salama Jabir SJ. Na wakati huo pia wakati tukiendelea pia tutatambua uwepo pia wa meneja wa masoko wa Azam Media, Gloria Chua yuko hapa, lakini pia tunaye Ashish ambaye pia ni mwakilishi wa Azam TV Max ambaye tuko naye hapa, ndio msimamizi wa Azam TV Max. Ashish, yale mambo yote mazuri mazuri ya Azam TV Max ambayo umeyasikia hapa kutoka kwa Madam Rita akisema kwamba kwa shilingi 2,000 tu baada ya shughuli hii kuna mambo mengi ambayo hujayaona kupitia sinema zetu, utaenda kuyangalia ama utaenda kuyatazama kupitia Azam TV Max mara baada ya shindano hili.
Yes.
Kwa mambo bado yapo mazuri
Kabisa. Hamna kitu kizuri kama hicho, yes.
Sawa. Aha. Kuna watu bado wanatushika mkono, wanataka tuzungumze nao, na baada ya kusikia meza kuu nadhani pia ni wakati wa kuwasikia washiriki wenyewe ambao wametajwa kwenye 10 bora ya Bongo Star Search Season 16 Next Level Revolution.
Kabisa.
Vipaji HD vimezingatiwa bila shaka.
Kabisa.
Na hapo pembeni ya Suzette amesimama na Freya Belami kutoka Congo.
Freya. Yes. Simama, mambo vipi?
Poa.
Hongera kwa kupendeza.
Asante.
Watu wanaweza wakawa wanajiuliza, hata mimi na Abu tulikuwa tunajiuliza, tunasema tukimwona Freya tutamuuliza hivi, Freya, ulivyoingia kwenye mashindano na baada ya kuanza kufanya zile live shows, ulivyotazama na wengine wanavyoimba, ulijua, ulitarajia kwamba utafika top 10?
First of all, I thank God for this opportunity. Haikuwa rahisi because wenzangu sote tuko wazuri in singing, unaangalia drama, dancers, they are all good. My side as mashindano ngizi ilivyo, I was really worried, but I was making sure I do my best and I work hard to reach to the top 10.
Makofi kwa Freya. Abu?
Sawa.
Sawa, mimi nikikuuliza utatazama kamera hii pembeni yetu hapa, Samarela. Majaji walisema kwamba wewe ukitoka wanatoka na wewe. Baada ya ile kauli ya majaji ya kwamba ukitoka wanatoka na wewe, ulijisikiaje siku hiyo?
Kabla sijaendelea, ngoja kwanza nitoe vitu. We down and out, we seem no hope at all. But if just believe, there's no way we can fall. Well, let's realize all the change can only come when we stand together. Let's Thank you. Na kingine naomba kwanza niseme asante leo kwa Salama Jabir. Salama, mwaka 2019 ulishawahi kuniambia nisiache mziki nilipokuja kwenye audition. Asante sana. Lakini pia nimefurahi majaji kusema kwamba watakufa na mimi. Nimefurahi sana sana kwa sababu wameona kitu kikubwa ndani yangu. Majaji, asanteni sana.
Asante Samarela. Sasa Suzette bwana, Freya Bellamy bwana, mbona ameondoka bila kuimba?
Yes.
Freya, tuanze kwanza na Freya Bellamy kwanza.
Ehe. Just a little bit.
Ulisahau kitu cha msingi sana. Chemsha koo kidogo.
Okay. I love you, Lord, for your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful. Oh, yeah. All my life you have been so, so good, yeah. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God.
Oh, wow.
Yeah. Thank you.
Freya Bellamy, asante.
Thank you, Freya.
Ni wakati wako.
Yeah, wa drama, mambo vipi?
Ni poa kabisa.
Angalia kamera kule. Wa drama kutoka kwa comedy icon Coy Mzungu ambaye pia ni a judge kwenye mashindano haya. Alitoa neno slogan wachachukaji, chachuka. From a comedy perspective, hebu wakaribishe the Master J, of course. Yeah, Master J alikuwa anatumia sana hilo neno, lakini Koi pia amekuwa na slogan zake nyingi. Hebu wakaribishe wachachukaji wote siku ya fainali tarehe 11.
Okay, mimi niseme tu kwamba wachachukaji wote karibuni siku ya fainali, msipange kukosa. Kiufupi ni kwamba hakuna binadamu anapenda hasara, si ndio? Ehe, unaweza ukaumwa miaka 3 ukaenda Muhimbili wakakukataa wakasema kwamba uponi, ukaenda sijui rufaa, unakuja unaenda India unarudi unapona kwa maombi. Ni hasara. Ni hasara. Kwa hiyo tuje jamani, tu enjoy. Tiketi kama alivyosema madam pale 30,000, 50,000, 100,000. Sasa hiyo 30,000 ndio wachachukaji. Maana yake ni kwamba unakuwa unaangalia wasanii. Asante sana.
Yes, kwako Abu. Lakini pia tunaye, tunaweza tukasema man of the people. Watu wengi kwenye mitandao bwana wanasema Joshua, Joshua, una lipi la kuambia mashabiki ambao wanatarajia kuona fainali kali za BSS season 16 siku ya tarehe 11? Una nini cha kuahidi na kile je ambacho wewe umekiandaa ni kipi?
Cha kuahidi ni neno moja tu, ya kwamba watakachokiona sio kile ambacho wamezoea kukiona kila siku. Wataona kitu kipya tofauti na studio shows ambazo tulikuwa nazo. Yeah. Mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba beba, Mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba, mkono wako umenibeba.
Wow. Wow.
Asante sana.
Joshua, asante sana. Aisee washiriki. Mimi ningekuwa jaji si ningekuwaje? Tuko na Angel Seka, branch manager wa CRDB Mbezi Beach. Unaweza ukasimama ukawapungia mkono wa kuone. Tunaye Angel Seka. Jamani, zile milioni 50 mlizokuwa mnazisikia zitatoka huko. Yeah.
Zinatoka kwao.
Zinatoka huko kwao. Sasa kwa ufupi kabisa, maana wasanii najua mna mambo mengi. Wasanii kwa ufupi, yani sekunde chache tu. Mi najua na line zako au vipi? Bana, so fire. Umechachuka?
Yeah. Mfano, mi na mwanaume siishi na toi, ana pesa mixa handsome boy, kama ujui ngeli pale utoboi, maana ni mzungu ila simanishi koi. Ndoa ni suni bado natafuta pasta, mnaonaje nikimchukua master? Koi yafai nikiwaza fasta fasta, maana kuna muda anasokotaga rasta. Mwaliko mapema mi sitaki lawama, Madam Lita karibu na salama, Mina Ali asijali bwana, wewe hutokuja maana unakula sana. Asante.
So fire.
So fire.
Tuko hapa na Tell Your Vision.
Yes. Tell Your Vision.
Buza, Buza moja, mambo vipi?
Ah, safi kabisa, safi kabisa. Yeah.
Watu wa Buza wamejiandaa vipi na kuhakikisha kwamba watu wao bwana wanashinda, wanakuja kuwashangilia siku ya fainali?
Ah, Buza imejipanga sana sana, na Buza imeahidi kwamba inaweza ikafanya sold out mapema sana, wakachukua tiketi zote wakajaa wao humu. Yeah,
Safi sana. Sawa, Sherida tuko naye hapa kutoka Dar es Salaam. Sherida, ni aje? Uko vizuri? Sawa, kwa sekunde chache ongea na sisi.
Walimwengu wa kubeza na wengine wa kucheka, hata mbele woni tena, mwelekeo umepoteza na watu wajui mangapi yanayo kukabili kabla ya jua kuzama. Kuna mambo mengi yaliyofungwa kwako wewe yatafunguliwa. Oh, bado kidogo, usife moyo. Oh, bado kidogo.
Wow, ulikuwa uoni tu lakini Joshua alikuwa anatikisa kichwa. Ni muziki bwana.
Zaka alikuwa anasema wow. Zach Soul, how are you?
I'm good.
Sisi mashabiki na watazamaji wa Bongo Star Search Season 16, matumbo yako joto yako juu, yani hatuelewi inakueje with all this talent that is here, lakini hebu tuambie wewe kwako ikoje na maandalizi yako ya kuhakikisha kwamba na wewe unaibuka kama mshindi wa this season 16.
Actually, kwa mimi tumbo iko joto times 2 ya nyinyi. Yes. Yeah, pressure is too high.
Lakini maandalizi yako yako vipi?
Yako sawa, God is great.
Thank you.
Twende kazi.
Osana libamboe, haleluya, osane. Osana maombi, haleluya, osane. Osana libamboe, haleluya, osane. Osana maombi, haleluya, osane.
Wow.
That's an African soul right there.
Wow. Sasa tumalize na washiriki wawili waliobaki Kutoka Uganda, Rwanda na kutoka Uganda.
kabisa. Uganda.
Ashish, siji kwako, wewe sio mshiriki. Taanza na Praise. Praise, how are you?
It's good to see you. Na unajisikiaje?
How do you feel?
How do you feel? Is Englishing or the Swahili is Swahili right now?
Kidogo.
Kidogo kidogo. Okay, please, for some few seconds, tell us what about this season's final? How do you feel to be in the final for BSS 2026, the season 16?
Shikamoo, everyone. My name is Praise Wisdom. I'm from Uganda. I'm very humbled to be on the finals. I feel like this is a very big opportunity for me. Later, before in my country, I got like social media trauma because my people weren't believing in me, something like that. So I'm very glad that when I came in Tanzania, Tanzanian people have been so sweet to me, very good to me, that they have loved me and gave me this opportunity to reach on finals. And I'm very glad. I thank God for it. Thank you so much. May God humbly bless everyone, our supporters, everyone. Yeah.
Thank you.
Thank you.
Sing for us, like.
Okay. Lord, I give you my heart, I give you my soul. Have your way in me. Every breath that I have, every moment come away. Lyrics, but yeah. Thank you so much.
You're welcome. Yes. Bella, how are you? Can you please stand up and look at the camera?
I'm good. Thank you.
You're looking very beautiful, by the way.
Thank you.
Let us talk about the competition. How hard or how easy are you finding it in navigating and preparing for the finals? As we know, it's so competitive. So how are you preparing yourself during the finals? And also, what inspiration are you taking from any of the judges that keeps you moving, that keeps you doing your rehearsals very well in order to be the final winner for season 16?
Well, thank you so much. Good morning, everyone. Shikamoo. First of all, I first want to thank God for this opportunity, because it's really by the grace of the Lord. Many people have gone, but then to find that I'm here, I give the glory back to God. It's so emotional, but you know what I'm talking about. It's not easy to come from your country, coming from another country, and finally you're here. It's really by the grace of God. And I really want to use this opportunity that our judges have given me. They've always given me power to do more and more. And I promise that I won't let you down. Yes.
Can you please sing a little bit?
Okay, I'm not singing much. I want us to sing together this song.
Okay.
See what the Lord has done. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done. My eyes have seen and my ears have heard. Can you see what the Lord has done? What we waited for has come to pass. See what the Lord has done.
Wow, thank you very much. Yes, see what the Lord has done.
Wow. Everyone is a bit emotional after our two last bones back there.
Yes.
We have Abba Process, Abba Sound. Ni aje mzee? Karibu sana.
Unajisikiaje kuwa hapa na hili group unaliongea, unalizungumziaje hivi sasa? Umekuwepo kwenye session mbalimbali ambazo zilikuwa zikifanyika hapa Hard Pro. Nataka ulizungumzie hili group la talents hizi ambazo unaziona hapa.
Habari za mchana mabibi na mabwana. Naomba nisimame. Yeah, I mean, na furaha kwanza kuwa hapa na kuwa kati ya mmoja ya watu ambao tumekuja ku support au kuonyesha thamani kubwa ambayo BSS inafanya kwenye namna ya kuinua vijana na vitu kama hivyo. Season ya mwaka huu kama ambavyo unaona wasanii ni wengi na wote ni talented kiasi cha kwamba na uhakika hata majaji wenyewe ilikuwa ni ngumu kwao kwenye namna ya kuwajaji nani atoke nani abaki na vitu kama hivyo. Leo siko sana kuongea vitu vingi, lakini kikubwa ni kwamba asante.
Don't be too humble. Aba! Haha. Wale ambao hawajui Aba ndo aliproduce finali. Puliza kipenga. Aba, tunapenda kukushukuru sana, naona uko humble. Katika vitu tulikuwa tunapambana navyo sana sisi wa Pro BSS, tunaibua vipaji lakini tunahitaji watu wa kushika mkono, kuwashika mkono vijana wapate mwendelezo. Kwa hiyo unakuta kwamba washiriki wenu wanaendaga wapi? Kwa sababu sisi Bongo Sasa tunaibua vipaji. Tunahitaji record labels, managers wachukue, wa sign, wa invest kwao ili waweze kutengeneza hela. Sisi tunawaibua kiurahisi rahisi, tunawaonyesha kipaji hiki hapa. Sasa naomba na makofi tafadhali kwa Aba. Aba ametokea, Aba anakuja kuchukua wasanii wawili, si ndio? Au watatu? Mmoja. Mmoja. Hiyo yenyewe ni bora, haijawahi kutokea. Kwa hiyo sisi tunakushukuru sana. Aba anachukua msanii mmoja, anamsign, basically anaenda kumsign, invest in that particular artist ili tunaweza kuja kupata this time around msanii wa BSS ambaye atakuwa na hit song, labda huwezi kujua, lakini hiki ni ndoto yetu yao. Au malizia.
Asante, nilikuwa nasema sijui atanipa. Yeah, naomba nikushukuru sana Aba. Unajua wenzetu kwenye ambao wanafanya platform kama hizi, we unajua, sisi tunajua. By the time mmefika top 20, zile record label kubwa tayari wameshaongea na Rita. Huyo hapa contract, yule pale contract. Yani wanakuwa whether you win or you don't win, they don't care. Wao format kama hiyo kule wameshaizoea. Tanzania ndo tunawafanyia master class sasa jamani, watu ambao wanaangalia. Rita akimaliza shughuli yake, Benchmark is not a record label. Aba ana studio na ana record label. Rita hana studio, hana record label. Kila siku watasema, oh, washindi wenu wanaishia wapi, wanaenda wapi? It's not her job. She finds talent. Yeye kazi yake ni kuibua vipaji. Baada ya hapo watu kama next season, I hope kwamba hapa watakuwa wamekaa a lot of people like yourself Aba. Naomba mjue sasa kwamba mnatakiwa kuja kuwachukua mwingie nao mkataa, kwa sababu this is money. Rita kashawachukua hapa, they were not known, now they are brands already. Kwa hiyo hapo wewe to make hit songs, you know how to make a hit song. Whoever you're gonna take, najua anaenda kufanikiwa. Umenielewa? Sasa next time tukiwa na watu nane, you get it? It means the industry every year, Rita, your platform itasaidia us for us to get new blood. So mi nakushukuru sana. Mi siwezi kufanya kwa sababu it's conflict of interest. Siwezi kuwa jaji alafu eti hapo hapo eti mimi eti nachagua mtu. So big up sana. Big up sana, and I hope people follow your footsteps. Nitakuongea sasa hivi.
Kadada, kadada.
Naomba unipe.
Nikupe?
Asante kaka. Mimi ningependa watu ambao hawamfahamu Aba, mimi ningependa nimuombe Aba ajishaue ili watu wajue wewe ni mtu wa aina gani na vitu gani umeshawahi kuvifanya ili tusichukuliane poa. Unaonaje ndugu yangu? Naomba nikupe.
Of course, kwa wasionijua wananijua. Aba is a big brand. Aba is a big tag. This time around we have You Know the Sound. So you already know the sound. Popote ambapo utasikia You Know the Sound, you already know the sound. Tuna ngoma nyingi tumefanya ambazo ni kubwa, zimeweka like dot kubwa kwenye industry. Tuna muziki, tuna Chibonge way back, tuna mangoma mengi nimeshafanya na yameleta impact kubwa na ya tofauti kwenye industry ya Bongo Flava, kila mtu anajua. Apart ya hiyo, lakini pia tunajua kwamba nje ya mimi kutengeneza tu hit song, kwa sababu hichi ni kitu Mungu amenijalia, sipendi mimi mwenyewe. Kwa hiyo nje na kufanya hit song, tumeweza kuwa nurture wasanii wengi from the scratch until ambapo Mungu amebariki. Tunajua wasanii wengi wengi, tunajua kina Darasa, tunajua kina Mario, tunajua kina Chino, tunajua kina Mawasama, you name them, kina Jaiva. Hao watu wote tumefanya nao kazi kutokea mwanzo kabisa, hakuna mtu anawajua mpaka leo hii. Mungu ametubariki wote sasa hizi. You were there, unakumbuka? Yes. Ulikuja studio nikwambia huyu anaitwa Jaiva, ukasema, "Oh, I like this guy." And then the end of the day tunaona Mungu ameweka baraka zake, amekuwa wasanii wakubwa. Kwa hiyo yoyote ambaye atapata nafasi ya kufanya kazi na You Know The Sound kama platform, tunajua kutengeneza, kuwa na hit song kwanza ni swala ambalo haliko katika, tuseme nini, sio kitu ambacho tunakiwaza kwa sababu ni kitu tunacho tayari. Kwa hiyo tutengeneza magoma makali na msanii definitely atakuwa msanii mkubwa kadri ambavyo pia naye atajipush, kwa sababu You Know The Sound as a management, You Know The Sound as a platform itafanya kazi yake kama ambavyo inaweza, lakini msanii lazima ajue wapi anataka kwenda na namna ambavyo inabidi awe na discipline ya kazi, awe anataka kufanya kazi kweli kama ambavyo sisi tunataka kufanya kazi na yeye. Kwa hiyo nadhani swala la msanii kukua sio swala la ndoto. Tunajua nikianza kufanya naye kazi leo, kwanza nadhani nitatoa exclusive hapa kama mtaniruhusu. Mtapenda oh yeah. Sasa siku ya fainali hiyo ni siku ambayo msanii ambaye tutakuwa tumemchagua tunatoa nyimbo yake. Yes. Na yes. Kwa hiyo hiyo siku ya fainali tutatoa audio na tutatoa video ya huyo msanii ambaye tutakuwa tumemselect. Yes. Samahani nimekosea. Siku ya fainali tutatoa hit, sio nyimbo. Tutatoa hit song ya msanii ambaye tutakuwa tumemchagua. So sina mengi zaidi ya hapo. Mkitaka nijishaue zaidi ya hapo nitaharibu. Asanteni sana.
Asante sana Abbah Process, You Know The Sound.
Yeah.
Amejishaua kweli. Tunamshukuru sana SJ kwa kumruhusu ajishaue.
Yeah. Abba is exactly who he says he is.
Shukran sana kabisa.
Kabisa.
Sasa kwa haraka haraka tuzungumze pia na mmoja kati ya wanaotuweka mjini hapo. Kwa kifupi kabisa azungumze ni kitu gani wamekiandaa, alafu mimi nitakuja upande huu ambao nimesimama.
Sawa kabisa. Hapa tuko na mwakilishi kutoka AA Motors. Aha, naomba sasa utuambie vizuri kabisa watu watarajie nini. Najua tunatoa gari la Madam Rita amegusia kwa uchache, lakini naomba ujishaue na wewe kama mmoja wa masponsors na ujishaue vizuri kabisa.
Muda wa kujishaua.
Okay. Habari za saizi, wakubwa, shikamoni. Vijana wenzangu, habari za saizi. Well, nashukuru sana kwa this opportunity ya kuwa among sponsors wa BSS. Tunafurahi kwa sababu this is a place ambao tunaibua vipaji, a lot of talents. Nashukuru Mungu pia kumekuwa na different talents more than kuimba. Ni kitu ambacho ni kizuri sana. Nimekuwa nikifuatilia BSS kwa muda mrefu sana since nikiwa mdogo mpaka right now, lakini ni platform ambayo naipenda sana na nazidi kuipenda, na mimi nimekuwa mmojawapo wa watu wa kumshawishi bosi wangu aweze kuwa among the sponsors wa BSS. So since wamesema this is next level revolution, na sisi tukasema kwamba kwa nini tusisponsor gari, asipewe tu hela lakini awe na gari, na si gari tu, gari ambalo la lenyewe ni next level revolution. Jamani, gari lenyewe pia ni la kitofauti, yani mkiliona ni gari ambalo hamjalionaona huko mtaani, lina utofauti wake. Kwa hiyo the person ambaye atashinda atafurahia, hatopata tu usafiri, bali atapata usafiri ambao ni bora, ni mzuri, ni wa viwango vya hali ya juu, ni wa viwango vya next level revolution. Na pia ninapenda kusema kwamba tutatamani pia kuzidi kufanya kazi na BSS kwa sababu imekuwa ni mutual benefit for us and them. Lakini pia nisisite kusema kwamba wale wote ambao wanatufuatilia msisite kufika ofisini kwetu.
Kupata magari ambayo ni ya next level revolution kama ambayo tunampa mshindi wetu wa BSS 2026. Yeah, nashukuru sana.
Asante sana kutoka AA Motors na kiukweli amejishaua.
Kabisa.
Sasa hapa ninaye Best King, moja kati ya content creators ambao tunawafahamu, tunawajua, tunawaona TikTok, tunaona Instagram. Tutaanza na Best King, lakini yuko pia na Maria Kairanga, Mary K. Aha. Best King kwanza kuwepo kwenye ile group. Nimekuwa nakuona mara kadhaa kwenye sessions za humu ndani. Ni kitu gani ambacho kinakuvuta zaidi kwenye BSS msimu huu?
Well, hitifaki imezingatiwa. Habari za mchana. Hapa leo nimesimama kama na nafasi kama tatu. Ya kwanza kama shabiki wa BSS toka Jumanne Idi, lakini pia nimesimama kama balozi kutoka AA Motors, lakini pia nimesimama kama mojawapo ya watu ambao tumekuwa tumeshirikiana nao kutoka BSS. Kuanzia kiofisi, nadhani mara ya kwanza mimi nilikuwa ndo mtu wa kwanza kupokea request kutoka kwa timu ya Benchmark, Kevi. Nilivyolipokea kwangu ilikuwa furaha kwa sababu BSS ni platform kubwa sana, and this time around mpaka msimu wa 16 iko na brands nyingi kubwa ambazo ni mojawapo ya brands pendwa na zinaangaliwa na watu wengi. Azamax ina macho mengi sana kwa sababu pia ni muigizaji, najua imenitoa wapi Azam mpaka hapa. Ukiunganisha na BSS pia na ofisi yetu ndio ilikuwa inaanza, kwa hiyo ilivyokuja kwetu sisi ikawa kama neema. Nikasema ili nitalifikisha ofisini kwa sababu ni platform ambayo tulikuwa tunaiomba na kuililia kila siku. Kwa hiyo nishukuru sana uongozi mzima Benchmark, AzamTV kwa kuona nafasi kutu accept kuwa part of the team, sio tu kwenye kuibua kuagizisha magari, lakini kwa support vijana ambao wameshiriki katika shindano hili. Cha pili, nikienda kama content creator, nadhani music ndio platform pia ambayo sisi tunafanyia kazi sana huko, tunapatia ugali na vitu kama hivyo, lakini tunasapotiana kwa namna moja au nyingine. Aba atakuwa shahidi, tumeshirikiana sana kufanya kazi za wasanii mbalimbali kuzifikisha sehemu moja au nyingine. Mfano mzuri washiriki wa msimu uliopita Moses Luka pamoja na Salu Kulwa ni watu ambao tumeshirikiana nao baada ya kumaliza mashindano, nyimbo walizokuwa wanatoa, album ya Moses Luka, nyimbo ya Salu Kulwa, tumekuwa tukisapotiana, tukipush ngoma ziende. Kwa kuwa tuko katika hii platform tayari, tuko katika team, washiriki msisite. Huyo mshiriki ambaye anatangazwa na Aba hatujamjua, lakini the moment nyimbo imetoka pale, kwa kweli sisi tutaishambulia. Kutakuwa na nyie, msisite kutugusia, tushauriane na vitu kama hivyo, kwa sababu tumekuwa tukifanya, tuna uzoefu mdogo sana, lakini tunaamini utawafikisha somewhere. Yeah, kwenu majudges tunawashukuru sana. Mimi kuna watu hapa nimeassociate nao kwa namna moja au nyingine, mnafanya kazi kubwa sana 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 sana. Mmekuwa sio majaji, mmekuwa kama wazazi kwao. Kwa hiyo kama mmepata nafasi ya kuwashukuru, nadhani mtakuwa mnaona nyewe wenyewe, lakini mnafanya kazi nzuri sana sana sana. Naomba nimpe huyu kidogo, sio mwongeaji lakini.
Shikamoo wakubwa, vijana wenzangu, mambo zenu. Mi nafurahi sana kuwa maeneo haya, lakini mimi ni mfuatiliaji wa toka sijaanza kuwa content creator. Bado ndo najitafuta nakuja hapa nasherehekea hivyo mpaka imefikia tu nimefanya kazi na BSS, yani ni kitu kikubwa sana. Sitarajia kama ipo sitakuja kukaa hivi mbele ya watu kwamba mimi ni ambassador ya kitu fulani na ninafanya kazi na BSS. Haikuwa, yani sikuwahi kuwaza. Sababu nilikuwa nakuja tu napiga kelele nakaa kule nyuma kama wanavyokaa wengine, napiga kelele basi. Yeah, sure. Kwa mimi nafurahi sana kukubali kufanya kazi na sisi na I hope gari yetu mtaipenda, ni nzuri sana sana, namshiriki atakayeshinda hiyo gari. I hope ataifurahia sana, nawapenda sana na natakia all the best.
Thank you.
Shukran sana. Suzette, wakati nakusubirisha na waandishi wa habari, itakuwa si vizuri kama tukiondoka humu ndani hatujazungumza na wenye pesa zao bwana. Hao ndio wenye hela zao. Madam Angel, karibu sana kutoka undo branch manager wa CRDB hapa Mbezi Beach, na atazungumza na sisi kama wadhamini wa BSS na watoa hizo. Tunazisubiri. Madam, karibu.
Asante. Habari za mchana. Okay, kama ambavyo nimetambulishwa kwa majina naitwa Angel Seka, ni meneja wa tawi la CRDB Mbezi Beach, na nikiwa natoka kwenye benki kiongozi. Kwanza tunafurahi sana kuwa sehemu ya wadhamini wa shindano hili la BSS. Kama tunavyofahamu kwamba BSS imekuwa ni brand kubwa na sisi tumefurahi kuwa sehemu ya wadhamini kwa maana ya kwamba tunatambua mchango ambao BSS au tuseme Benchmark inafanya kwenye kuibua vipaji vya wa vijana. Na sisi benki yetu tuna kitengo cha vijana ambacho nia ni kuhakikisha kwamba tunamkuza kijana ili aweze kuja kuwa kufikia kwanza malengo yake, lakini vile vile kuweza kufikia malengo yake binafsi, lakini na pia malengo ya nchi. Kama mnavyofahamu CRDB tunatoa hiyo zawadi ya milioni 50, lakini hatuishii hapo. Pia tuna mikopo ambayo huwa tunaitoa kwa wasanii mbalimbali kwa ajili ya kukuza vipaji vyao binafsi, lakini vile vile kwa ajili ya kufikia malengo yao na ndoto zao. Hivyo basi niwakaribishe sana kwenye matawi yetu ya CRDB ambayo yako nchini nzima, kila mahali tumetapakaa. Karibu ujiunge nasi ili pia uweze kupata hiyo mikopo. Na kwa wale washiriki ambao mmefika fainali, hongereni sana. Benki yenu ipo na inawathamini vijana na inathamini sana mchango wenu.
Asante sana Angel Seka, meneja wa CRDB Bank hapa Mbezi Beach. Na nimeambia kwamba waandishi wa habari wenyewe hawana maswali.
Hawana maswali.
Sasa si tuna watu ambao wanatuwezesha kuwa hapa na tungependa tupige nao story tu. Zagamba Rentals kama wapo.
Lakini tunaweza tukaanza na Omi Stylish.
Okay, tuanze naye.
Omi, how are you?
I'm good.
Simama tafadhali, tutaangalia kamera hapa. Omi, umeshiriki katika kuhakikisha watu washiriki wote wanapendeza sana and it's been a long time. Finali ya Next Level Revolution, red carpet looks na on stage looks zitakuweje? Naomba ujishaue tafadhali.
Yes, mambo vipi? Mimi ni Omi Stylist, ni official stylist wa Bongo Star Search mwaka wangu wa 7. Nimepita misimu mbalimbali na napenda kumshukuru Chief Judge Madam Rita kwa nafasi hii, kwa sababu ukinitoa mimi kuna vijana wengi kwenye tasnia ya fashion wanaonyesha kazi zao na tunafanya kazi na brandi mbalimbali. Pia designers wengi wanatangaza kazi zao kupitia BSS, mfano kama Teddy sasa hivi anapata client wengi. Niwashukuru Azam TV kwa sababu bila Azam, bila BSS, tasnia ya fashion tulikuwa tunawaza wapi tuonesha kazi zetu, lakini kupitia platform hii kubwa tumeweza kufikia wateja wengi sana ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kwa kipekee pia niwaalike watu wote siku ya finali, tutakuwa na red carpet kubwa sana ambayo theme itakuwa ni Majesty of Nature. Yaani tunatangaza utamaduni wetu, uoto wa asili, kuna vivutio vya asili, kuna vitu vingi ambavyo mtu unaweza kuvaa dress ikaonyesha mlima Kilimanjaro, ikaonyesha madini ya Tanzanite. Kwa hiyo ni red carpet kubwa ambayo itakuwa na drama. Wawai mapema, tutakuwa tunarekodi. Kama mtu akifika mapema tutamrekodi ili baadaye tunairusha live. Asije akafika saa 2 akachelewa chelewa, no. Kwa hiyo red carpet itakuwa na drama, tutegemee vitu vikubwa sana. Asante.
Thank you. Lakini pia tuko na Teddy's Closet. Dada mzuri, lakini nadhani watu wote tukiwa tunaangalia live shows tukimwona madam tunatarajia amevaaje, anaonekana vipi. Mina Ali every show wanakuwa wanapendeza sana and hakuna look inayojirudia. Naomba tuambie unawezaje kufanya vitu vyote hivi every time wanapoonekana, wanakuwa na muonekano tofauti, na pia finali tutarajie nini kutoka kwa watu ambao tutakuwa wanavalisha kama Madam Rita na Mina Ali. Jishaue tena tafadhali. Simama.
Habari za muda huu. Kwa jina naitwa Teddy Closet, ni designer wa Mina Ali pamoja na Madam Rita pamoja na washiriki baadhi wanawavalisha. Kwanza niseme nashukuru kwa kupata nafasi hii kwa sababu imenisaidia sana kikazi, nimepata clients wengi. Ya, nashukuru sana madam na Mina Ali kwa nafasi hii.
Nachoahidi Watanzania siku ya tarehe 11 wajiandae, maana nimejipanga vizuri sana. Look zitakuwa za kitofauti na najua watu wengi watafanya screenshot nyingi sana kwa nguo ambazo nimejipanga kuwashonea hiyo siku. Nashukuru.
Asante sana. Wakati huo pia Zagamba Rentals wakiongea kwa kifupi kabisa, Seba the Warriors, the Warrior nitakuomba kidogo kidogo tu, meneja ya promotion wa Azam Media, naye utasema kidogo tu, haitakuwa vizuri pia kwa sababu umekuwepo muda wote huo, tumekuona kwenye session zote. Karibu Zagamba Rentals.
Yeah, asante. Kwanza nipende kuwashukuru BSS kwa sababu nafasi hii kwetu ni nafasi muhimu. BSS ujue ni dude kubwa actual kwamba sisi imetusaidia kwa kiasi kikubwa. Mshikamano wake pamoja na Azam umeweza kutuboost kwa kiasi kikubwa, maana actually Zagamba Rental inadili na Zagamba Camera Rentals, tuna rent vifaa, lakini pia tuna production house, lakini pia ukiacha hapo sisi kama BSS ambao wameweza kutuboost kwa kiasi kikubwa, maanake kama tulikuwa tunauza vifaa pia vya production, lakini kwa kiasi kikubwa wameweza yani tumeuza kwa yani big time na tumeweza kuuza kwa wingi zaidi, maanake tulipata janga kwenye duka letu moja, lakini tumeweza kurecover lile duka na tumeuza zaidi na zaidi, na sasa hivi kwa hiyo popote unaposikia Zagamba Camera Shop, Zagamba Rental, najua mnalijua hilo. Asanteni sana.
Shukran.
Asante Zagamba Rental. Wamejishaua kweli. Lakini tunaye Suit Fashion. Haitakuwa vizuri kama utaondoka hapa afu sisi wagonga vitu hatujazungumziwa.
Asante sana. Naitwa Moses John Mponda kutoka Suit Fashion. Tumekuwa tukishirikiana na BSS, ni mwaka wa pili huu kuhakikisha tunasimamia swala la mapokezi kwa wageni wetu wote wanaofika siku ya fainali. Kingine ningependa kuambia Azam TV kwa msimu huu nimefurahi sana wamenisogezea BSS sebuleni kwangu, kwa sababu misimu iliyopita kidogo nilikuwa napata changamoto, nilikuwa naitazamia kwenye simu. Kwa hiyo kwa mwaka huu nimefurahia sana. Na kingine napenda kuambia watu kama Suit Fashion kuna vitu tumeshaanza kuviona kwenye movement ya watu kujiandaa kwa BSS, kwa finali ya BSS. Kwa hiyo kuna watu wanajiandaa, wananunua suti. Kwa hiyo nawaahidi na nawapa taarifa watu wajipange. Wajipange, watu wanajiandaa sana kwenye finali. Kwa hiyo ukija hujajipanga utajiona huko nyuma sana kwenye swala zima la fashion. Kwa hiyo ni hilo tu.
Asante. Suzette, naomba tuongee kwa dakika moja tu na tuongee na meneja wa promotion kutoka Azam Media Limited.
Yes, Abu. Yes.
Yuko upande wako wa kulia hapo, Sebastian Mwikambo.
Sebastian.
Karibu.
Asante. Na mimi nichachuke.
Chachuka.
Mimi ni ile HD 100,000 au 30 au 50? Niko wapi? Kwenye 30, 50 au laki?
Kuchachuka ni 30.
Basi sawa, leo nitaongea vyote. Lakini pongezi kubwa sana kwa hatua tuliofikia. Tumeanza mchakato mwaka jana, lakini mwaka huu tukaanza mwezi wa 3 kuonekana mpaka tarehe 11 mwezi wa 7. Ombi langu ni moja. Leo tunaona masponsa wengi pia hapa hapo, lakini na nyie ambao mnaangalia mnataka kutangaza biashara zenu, hii ndio sehemu. Bongo Star Search Season 16 ndio show namba 1 Afrika, ndio show namba 1 Afrika Mashariki, ndio show namba 1 Tanzania. Wewe ambaye una biashara yako kupitia sinema zetu chaneli namba 106 kupitia Azam TV Max, unasubiri nini? Leta biashara yako sasa hivi tukuonyeshe itavyojulikana duniani. Sio tu hivyo, hivi vipaji vikubwa vyote vionekane, visikike, na mkishawasikia tuwapeleke mbele zaidi. Ombi langu ni hilo moja. Karibuni tujitokeze tarehe 11 wote tushangilie, lakini matangazo na sponsorship zije sasa hivi. Karibuni.
Karibuni, ndio mnakaribishwa hivyo. Suzette, si una nani huko?
Nina mwakilishi wa Hadi Pro Ambapo ndo sehemu ambapo finali the next level finals zitafanyika. Hapa tulipo pia tuko Hadi Pro na live shows zimefanyika hapa, lakini watuambie wao wamejiandaa vipi, hii theater itapendeza kwa kiasi gani, capacity yake iko vipi, ili watu wa nyumbani waelewe, maana wanaonaga just part of the theater za Hadi Pro. Kwa hiyo tumkaribishe hapa Bwana Emmanuel Kijogoli.
Karibu sana Emmanuel.
Asante, habarini. Kwanza nawashukuru timu ya Bongo Star Search. Huu ni mwaka wa tatu tunafanya nao kazi, lakini huu mwaka wa tatu wametupeleka next level, wametupeleka Azam kwa mara ya kwanza, Hadi Pro imeonekana Azam. Tunashukuru sana, na kwa sababu hii ni next level, sisi tumejipanga. Venue yetu ina capacity ya watu 2200 and kuhusu mambo ya audio visual production sina haja ya kuongea, nafikiri mmeona studio shows, lakini hiyo ni standard ambayo tunategemea kuivuka kuelekea fainali. Asanteni, karibuni.
Asante sana. Naona shangwe linatoka hapa kwa Madam Rita, Chief Judge anakuambia hawa watu ni hatari kweli kweli.
Chief Judge.
Hadi Pro, ni kweli pro.
Kabisa. Wamekwambia wameanza miaka 3 iliyopita, na maana walikuwa on a good level, lakini BSS ilivyokuja kwenye next level na wao Hadi Pro wakabidi they had to step up the A game ili wakutane hapo katikati.
Hii. Wakawa next level. Sasa upo Azam TV unategemea nini? Bwana, kama ndo unatutazama hivi sasa, tukwambie tu kwamba hii ni chaneli namba 106 kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV, sinema zetu HD ambao unaipata hapo kwa muonekano angavu kabisa, bila chenga chenga ndio unapata hapa kupitia sinema zetu. Na haya yalikuwa ni matangazo maalum kabisa ya kuwatambulisha wale 10 bora, ambapo tumefanya mkutano na waandishi wa habari walikuwepo humu ndani. Umewasikia hapa wadhamini ambao wanatupa nguvu, baadhi yao hujawasikia kina Soko na wengine, lakini wote tunawatambua kwa uwepo wao na kutupa nguvu kupitia BSS Bongo Star Search msimu wa 16 Next Level Revolution. Na wakati huu sasa, Suzette, tutaomba washiriki wetu wote 10 waje nyuma ya majaji huku, alafu tufunge hii shughuli, au vipi? Karibuni sana kwa pamoja.
Pamoja, yes.
Yes, wale warefu wenzangu.
Tunakaa.
Yes, wakati huo pia mnakuja, mimi niwakumbusheni kwamba tiketi za fainali ambayo itafanyika Julai 11 zinapatikana kupitia Nilipe app ambayo unaipata kwenye iOS ama Android. Kwa yule ambao unatumia kifaa cha Android ama unatumia iOS, unaweza ukaipata Nilipe app, unaweza ukafuata maelekezo rahisi kabisa ya namna ya kujiunga, lakini pia namna ambavyo utaweza kununua tiketi yako. Kumbuka 30,000 ni wale wachachukaji regular.
Yes.
Alafu pale VIP ni kodi 16 shilingi 50,000 tu, na wale wa Next Level Revolution HD au ni VVIP wenyewe utalipa 100,000 tu, na unaweza ukatazama mchongo mzima tarehe 11 Julai hapa hapa Hadi Pro Mbezi, Dar es Salaam.
Code 50. Hii moja. Lakini pia hapa getini siku ya fainali, unajua wengine wako busy sana, wanaweza wakajisahau kidogo, lakini wanatamani kufika siku ya tarehe 11, siku ya fainali hapa getini Hadi Pro, tickets zitakuwepo zinauzwa.
Yes.
Kama ulivyosikia capacity ni kubwa sana. Kwa hiyo wewe usione kwamba umechelewa kununua kutoka kwenye Nilipe app, basi hapa getini Hadi Pro HQ Mbezi Jogoo tickets zitapatikana.
Zitakuwepo.
Yes.
Sawa, ndio maneno mazuri hayo. Hao unaona mbele yako hivi sasa ni 10 bora ambao wameingia.
Bora.
Unaweza ukaona wengi, kuna kundi la madansa au tunawatem kama mtu mmoja.
Yes. Tell your vision.
Tell Your Vision wako hapo, lakini pia umewaona Freya yupo, Samarela yupo, Sofia yupo, Sherida, lakini yupo Bella, yupo pia Praise kutoka Uganda, Zaxo kutoka yuko Joshua, naona wote hapa wa drama, akiwa ni mchekeshaji.
Buza moja. Yes. Praise. Zaxo. Joshua. Wa drama.
Koi anasema kwamba wewe hela zako ziko nje, kwa hela zako zipo, unachelewa.
Kabisa.
Sawa, hiyo ndio 10 bora ya Bongo Star Search itakayokwenda kwenye fainali kuanzia Julai 11, ambapo tutafunga swala hili ambalo tumelianza kwa miezi takribani 6, ikawa mitatu, ikawa miwili, mmoja, na sasa tunahesabu siku tu, yani ni siku 10 kutoka hapa.
Na moja.
Suzette, sijui kama una jambo wakati tunawaaga hapa.
Sina jambo zaidi ya kuwakumbusha.
Kama vile Madam Sophie alivyosema, kama vile Madam Rita alivyosema, kama tunavyofahamu mwaka huu imekuwa ni next level kweli kweli, from the sponsorship, from the preparations, the venue yenyewe ambayo imetumika, kwa kila kitu kimekuwa next level. Lakini pia tuna matumbo joto sana kutaka kujua mshindi ni nani na atakayeondoka na kitita kile cha shilingi milioni 50 kutoka CRDB, na atakayeondoka na gari ndinga kali kutoka AA Motors atakuwa ni nani.
Revolution.
Lakini pia wameambiwa na wale wengine zile special acts, yes, watapata zawadi zao.
Kuna zawadi nyingine ambazo zimetajwa hapo, kuna milioni 5 5 nimezisikia hapo zikitajwa na Madam Rita.
Zipo hapo. Yes.
Tutakuja kuyaona hayo yote tarehe 11 hapa hapa kutoka Adi Pro. Mimi ni Abu Yusuf, nilikuwa na Susan Mackenzie tangu mwanzo tunaanza na hivi sasa tunafunga.
Mackenzie.
Nyuma yetu ni 10 bora ya Bongo Star Search, na usikose, lipia tiketi yako mapema, tukutane hapa hapa tarehe 11. Hadi wakati mwingine.
Thank you.